Bwana Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti bwana, hizi ni picha kutoka kwenye video ambazo nimekusogezea. Rita bado anazidi kumpagawisha Diamond kwelikweli. Watu wanazungumza hivyo jamani, sio mimi, kwamba Rita anazidi kumpagawisha Diamond kwelikweli kwa mapigo, posti zake hizi ambazo anazi posti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hapo anasema watu kwamba lazima Diamond Platnumz ajilaumu kwa nini aliacha kifaa kama hiki aisee. Lazima hapa Diamond Platnumz ajutie kwamba why aliacha kifaa kama hiki aisee. Sasa baada ya kuwa Rita ameposti hizo picha, amekuja na kuandika tu kwamba one of one, akaweka emoji ya pambe hapa. Huyu akaja akasema hata mimi ndo ningelikuwa Diamond Platnumz ningemtumia tosi aisee. Huyu anasema karembo kweli kweli. Huyu anasema wewe ni mwanamke bwana, usichoke mai wangu. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema mai wangu, cha kwanza chini ya uvungu kuwaringishia mizimu. Huyu anasema classmate kiboko yake king'ang'a, mtoto mzuri kweli kweli. Utaishia kujiposti hata ukae uchi. Wa kuolewa alikuwa ni Zuchu. Wewe uliliwa na kuachwa, hata kodi pia ulikopwa au kulipiwa. Anasema try again. So huyu hapa anasema eti hata akae uchi mitandaoni, wa kuolewa alikuwa ni Zuchu, lakini huyu yeye alipitiwa na kuachwa, hata kodi hakulipiwa. Huyu anasema wewe ni mwanaume kweli. By the way anajiita Yunusa Abubakari. Anasema kuwa huyu hapa akaja anajiita Swahibu, anasema wewe ni mwanaume kweli, hebu rudisha korodani zetu. Huyu akaja akasema kuwa unadaiwa korodani huko janume zima, unaingilia ugomvi wa wanawake au ushavunjwa nini? Huyu akaja akasema wa kiume wewe mjomba jikaze. Huyu anasema kwamba ndoa ya mateso, demu kijuso yule kanyata, Diamond Platnumz kazi anayo. Huyu anasema mwanaume kweli wewe au tumebadilishiwa jinsia? Anasema haya kaimbe taarabu. Huyu akaja akasema fala kweli kweli wewe, yani unamtaka Diamond au vipi? Huyu akaja akasema kuwa uko na shida kichwani wewe, eti mwanaume kweli wewe. Huyu akaja akasema niliona Jose Mravichwa anakula korodani, hebu aje azitafune na hizi za watu ni wajinga kweli kweli. Watu ni wajinga kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema ujanyoa kwapa. Huyu akaja akasema umevaa nini labda hapo. Huyu akaja akasema kwapa chafu limeungua na mikorogo. Lo we dada bwana. Huyu akaja akasema kwamba una kila kitu labda hela tu ndo huna, ila you deserve better. Kuna mabilionea akiba wanakutaka, kwamba kuna mabilionea akiba au ikaonyesha kibao wanakutaka na utawapata tena, sio wababaishaji kama msanii wenu, you deserve better. Narudia tena, you deserve better dada. Yakaja akasema no matter what, huyu demu ni mtoto mkali sana. Anasema hata mumcriticize vipi, ndio maana huyo msanii wenu analia kila siku. Dada, you deserve better. By the way, amerudia comment huyo. Kiboko yake Zuchu anasema shogangu wewe, jilie vyako tu, yule nyauba achana naye. Nyauba ndo manake nini? Huyu anasema bado hujasema. Huyu anasema badilisha basi simu dadangu. Anasema kwamba hiyo hiyo tu muda wote. Huyu akaja akasema kuwa huyu dada jamani anaonekana age go. Huyu akaja akasema kakomaa sana, asema weupe tu ndo namlinda. Huyu anasema enjoy, dada achana na wapambe wa Zuchu. Huyu anasema shemshem lake, nimependa tumbo lako. Huyu anasema kwamba mwezi huu hudaiwi kodi. Huyu akaja akasema dada Rita, mambo zako my dear, msichana mweupe kweli kweli. Huyu akaja akasema kwa hizo staili lazima mtu afudenge, atoe hela ya kodi. Lazima mtu fudenge. Huyu akaja akasema kuwa kiboko yake Zuchu sukari ya Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema Huyu akaja akasema kumbe Diamond ndo maana anakupenda, unashawishi. Huyu akaja akasema kila siku naelewa kwa nini Bigi alimtuma Santos kwako. Huyu akaja akasema una mwili mzuri kweli kweli, sema tu nyota ndo hivyo huna. Huyu akaja akasema ndo mnamfananisha huyu na Zuchu jamani, ndo mnamfananisha huyu na Zuchu jamani. Kama ambavyo nimekwambia kwamba watu bwana lazima hapa kumsema Zuchu na nini. So huyu hapa anasema huyu ndo mnamfananisha na Zuchu jamani kweli. Huyu akaja akasema kwamba natamani nitoke kule nije kwako. Huyu akaja akasema my baby, lidem lizuri kweli kweli hili. Huyu anasema kwamba wa utotoni ni mzuri kweli kweli wewe. Anasema beautiful my baby. Anasema upo wapi shemeji yangu? Chaguo sahihi la Diamond Platnumz. Hakika mzee kajichanganya kwa Zuchu. Hakika mzee kajichanganya kwa Zuchu. Rita ni daktari wa magonjwa sugu, hasa maeksi. Huyu anasema kwamba money good, acha Diamond amtume shemeji aisee. Anasema penzi la Diamond la rohoni, kiboko ya king'ang'a. Huyu akaja akasema bado unatumia iPhone 15 jamani, na ustaa wote huo. Huyu akaja akasema umeweka wimbo wa mke mwenzio. Anasema una huyu akaja akasema kipenzi changu mie. Huyu akaja akasema kiboko ya Zuchu. Beauty kwamba beauty vanish but wisdom will always stay. Huyu anasema nao umeampumzisha Diamond mpaka mkewe kanenepa. Huyu anasema kuna kakaangu anakutaka ila tunaogopa utatuposti tukija kuomba msamaha, maana tumepanga tukikukula tunakuacha alafu tunakuja kukuomba msamaha. Huyu anasema kwamba you wonder why you were body shaming Zuchu, you look old. Anasema you are not even beauty. Anasema you look like 45 years old. Huyu akaja akasema noma sana. Huyu akaja akasema come on girl, I love you so much. Huyu akaja akasema lidada lizuri kweli kweli hili. Huyu anasema kwamba mwenzako ana iPhone 17, wewe una iPhone 15. Ati mwenzako ana iPhone 17, wewe una iPhone 15, wapi na wapi? Huyu akaja akasema beautiful soul. Huyu anasema karembo kangu, una watoto wangapi? Huyu anasema tuache utani lakini wewe ni mzuri kweli kweli. Tusimlaumu Diamond Platnumz jamani, hata mimi ningerudi rudi. Huyu akaja akasema kuwa kidodi katika mahangaiko hovyo. Huyu anasema kwamba unatafuta sponsor masoko. Huyu akaja akasema kwamba haujapata iPhone 17 tu hadi leo.